Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yangu, nakukumbusha kama bado hujasubscribe usikose kusubscribe katika chaneli yako ya Dr. Omar Tiba za Asili Mitishamba. Unaposubscribe basi unakuwa unajiweka karibu nami na unahakikisha hutopitwa na video zote mpya zijazo na taarifa zote mpya zijazo. Maana wengi wanatazama wanakuwa subscribe. Kusubscribe ni jambo muhimu sana tena sana. Kwa hiyo nakukumbusha usisahau kusubscribe. Hapo chini ukifungua video kuna neno ameliandika subscribe, fanya kuligusa tu neno hilo, basi moja kwa moja utakuwa umejiunga nami na hutopitwa na video zozote zijazo na taarifa zozote mpya zijazo. Naam, ndugu zangu, kama unavyoona pichani, mti unaitwa mdamdamu, na kama unavyoona unaitwa mdamdamu. Wapo mdamdamu nyingine, hii hapa ni mdamdamu, mdamdamu kama unavyoyaona, na hili ndo ua lake linalozaa ni mdamdamu kabisa. Najaribu kuchukua picha tofauti tofauti ili kuona kwa ukaribu zaidi. Yeah, ni mdamdamu. Je, unaofahamu mti huu wa mdamdamu una kazi gani na unatibu nini mti huu wa mdamdamu? Na ndugu yangu, mimi nakupa faida moja ya mti huu wa mdamdamu. Endapo umeenda hospitalini au kuna dalili zinazoonyesha una upungufu wa damu mwilini, lakini si mbaya, sio kwa watu wa pwani ulishazoea, au unauchemsha au ukishauchemsha unatia na sukari unakuwa unakunywa, unakuwa hivyo. Kwa hiyo inategemea, wengine wanakunywa hadi siku 7. Kwa hiyo kazi yake inakuwa inaongeza damu. Yeah, of course inakuwa inaongeza damu sana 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 sana. Haina tena sijui kusema sijui mtu akuongezee damu au sijui nani utoe miela kibao MB zako tu kadhaa ambazo zitakufanyisha kupata haya yote mengi, kupata mafunzo haya yote kwa MB zako tu. Ndio maana lengo la chaneli hii kuianzisha ili watu wajifunze wenyewe mambo kadha wa kadha, waweze kujitibabu wenyewe kabisa kabisa, kwa sababu wengi wana matatizo, wengi wana shida, lakini pesa za kujitibu huwa hawana. Sasa hii ni kama fursa ambayo nimeona mimi nianzishe ili kila mtu autafute na aweze kujitibu mwenyewe kabisa. Ya kuchuma, utachuma majani yake kama unavyoyaona, utachuma, utaweka kwenye chombo. Ukiweka kwenye chombo, kinachotakiwa kufanya, utachukua maji kama lita 1 au lita 1.5, utachemsha. Ukishachemsha, ya kinachofuata kabisa utaweka chini ya poe, kwa sababu ikichemka inakuwa nyekundu. Ya kama unavyoona majani mekundu, basi hata na dawa yake inakuwa nyekundu vile vile.
Utaiacha ipoe. Ikishapoa kabisa, ndio utatia na sukari. Kwa wale wagonjwa wa sukari, basi sukari watii, namaanisha sukari ya kupanda. Au kama watu wana allergy na sukari, basi sukari utii, unakunywa tu hivi hivi. Yeah. Ila ombi langu mimi moja tu, kama bado hujasubscribe, usikose kusubscribe katika chaneli yako ya Dr. Omari Tiba za Asili Mitishamba. Unaposubscribe unajiweka karibu nami na kuhakikisha hautopitwa na video zote mpya zijazo na taarifa zote mpya zijazo. Ukifungua tu video yako hapo chini kuna neno waliloliandika subscribe, basi wewe fanya kuligusa hilo neno kwa mara moja tu, basi unakuwa ushajiunga. Na namna tangu ingie mwezi wa Ramadhani kidogo hali ya YouTube sio mzuri sana, sio mzuri sana kuanzia jana, lakini siku zingine zote safi, ila jana, kuanzia jana hali sio mzuri. Na hisi kwa kuwa ya mwezi wa Ramadhani watu wamejichokea na kadhalika na kadhalika. Asanteni sana, nawatakia asubuhi njema, nawatakia siku njema.